Tumebadilisha mfumo wa mambo ya matibabu. Pale nyuma matibabu ilikuwa inalenga watu wenye uwezo na watu wenye ajira, lakini sio watu wa uwezo peke yao na ajira wako na wanaenda hospitalini. Kila mwananchi, hata yule ambaye ako chini zaidi, anaenda hospitali, na ni lazima kama serikali tupange vile wananchi wakienda hospitalini watibiwe na kuwe na taratibu ya sawasawa, na kila mwananchi achukuliwe kama mwananchi mwenzake. Na ndio sababu hiyo tumebadilisha mfumo wa mambo ya afya, tukasema hii mpango ya SHA ni kuhakikisha kwamba kama uko na kazi ama hauna kazi, kama uko na uwezo ama huna uwezo, wewe utakuwa na bima ya serikali ambayo itakuwezesha ukienda hospitalini utibiwe na usiulizwe pesa yeyote. Nyinyi mnanielewa? Sikizeni vizuri. Mimi nataka nirudie. Nimesema hivi, wewe ambaye uko hapa sasa, kila mwananchi unapaswa kujisajili, ujiandikishe, ndio tufanye utafiti. Wewe ambaye huna uwezo wa kulipa pesa, serikali ya Kenya itakulipia. Nyinyi mnanielewa? Wewe kazi yako ni kwenda kujiandikisha. Kama huna uwezo, tutakulipia kama serikali ya Kenya. Lakini kama uko na uwezo, utalipa kulingana na uwezo yako. Kama wewe ni wa shilingi 200, utalipa 200. Kama wewe unatoshana na shilingi 500, utalipa 500. Kama wewe uko na ng'ombe mingi unaweza kulipa zaidi, utalipa 1000. Allah. Sasa nyinyi mnataka mtu mwenye ako na ng'ombe 1000 tumlipie? Si akamue maziwa auze alipe? Ama namna gani jameni? Ama mtu ako na shamba hapa analima hapa, anatoa viazi, anatoa nini mnapanda hapa? Eh? Ati? Tomato na ile ingine. So tusaidiane kwa sababu ile haja yetu ni kuhakikisha kwamba kwa mambo ya afya kuna usawa. Mwananchi asikose kutibiwa ati kwa sababu yeye ni maskini ama hana uwezo. Hata huyo mwenye hana uwezo ama ni maskini ako na haja ya kutibiwa, na sisi kama serikali tutahakikisha kila mwananchi anatibiwa. Pale nyuma NHIF ilikuwa inasema kama huna kazi ufai kutibiwa, kama huna ajira ufai kutibiwa, kama huna uwezo ufai kutibiwa. Hiyo ni mambo ya ubaguzi. We want every citizen, kila mwananchi, mama, mzee, vijana, hata kama hana uwezo aende hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote.